Ladies and gentlemen, karibuni sana katika TV yetu pendwa ya Kaniwa 04 TV, TV ambayo kwa hakika inakuletea mwendelezo wa masomo mbalimbali, mafundisho ya Biblia, mafundisho ya kana familia, mafundisho ya afya. Na leo katika somo letu la afya tutaenda kujifunza lishe wakati wa ujauzito na wakati wa kunyonyesha. Mama mjamzito anahitaji lishe nzuri ili kuboresha mfumo wake wa lishe kwa ajili yake na mtoto vile vile. Ukiwa mjamzito au unaponyonyesha, mwili wako unahitaji mlo kamili unaotokana na vyakula vya aina mbalimbali. Kula vyakula mbalimbali kila siku husaidia kuhakikisha kuwa unapata nguvu na virutubisho vilivyo sawa katika mwili wako. Lishe bora hutusaidia nini? Lishe bora hutusaidia kuzuia upungufu wa damu kwa mama mjamzito na mama anayenyonyesha, lakini vile vile kuongeza uzito angalau kilo 12 wakati wa ujauzito kwa wastani wa kilo 1 kila mwezi. Kwa hiyo mama mjamzito anapaswa kuongeza kila mwezi kilo 1 kuboresha ukuaji wa mtoto wa kimwili na kiakili. Kwa hiyo lishe bora itaboresha mtoto kukua vizuri kiakili na kimwili, kupunguza uwezekano wa kupata mtoto mwenye uzito pungufu. Kwa hiyo usipopata chakula bora, usipopata lishe bora, uwezekano mkubwa wa kupata mtoto mwenye uzito pungufu upo kabla na baada. Lakini kingine kinaweza ikajitokeza kupata mtoto mfu. Kumbe usipopata chakula bora kipindi cha ujauzito, unaweza ukapata mtoto aliye mfu. Jinsi ya kupanga vyakula au mlo kamili kwa ajili ya mama mjamzito. Kula angalau milo mitatu iliyo kamili kwa siku, walau mara mbili kwa siku hivi. Chagua vyakula hivyo kutoka katika kundi na makundi ambayo nitaenda kuyataja muda si mrefu. Kundi la kwanza ni vyakula vya nafaka, viazi, ndizi na mihogo. Mfano wa vyakula hivi ni mahindi, mtama, mchele, ulezi, ngano, muhogo, ndizi za kupika, viazi vitamu, viazi vikuu na magimbi. Hapa unaweza ukachagua milo hapa kutoka katika hili kundi la vyakula vya nafaka. Lakini vyakula vingine ambavyo vinatakiwa ni vyakula vya jamii ya kunde na vya asili ya wanyama. Vyakula hivi ni mfano maharage, njegere, karanga, mbazi, kunde, nyama, mayai, maziwa, samaki, dagaa, kuku. Hivi vyote ni vizuri kwa ajili ya mama mjamzito na mama anayenyonyesha. Ni vyakula ambavyo ni vya jamii ya kunde. Unaweza ukachagua hapo basi ukatumia. Lakini vile vile tusahau katika kundi la matunda. Kundi la matunda kuna matunda kama embe, ndizi, papai, pera, chungwa, ubuyu, nanasi, pension na parachichi. Hizi na zenyewe ni matunda ambayo unaweza ukatumia kwa mama mjamzito, yatakusababishia kuboresha afya yako. Lakini kuna kundi jingine la mboga mboga. Mfano wa mboga mboga ni mchicha, majani ya maboga, kisamvu, matembele, bamia, karoti, nyanya chungu, nyanya matango, mlenda na mboga, bilinganya na kadhalika. Hizo zote ni kundi la mboga. Lakini mwisho tutaangalia mafuta na sukari. Mafuta ya alizeti, nazi, mawese, mbegu zitoazo mafuta, siagi, sukari na asali. Kwa hivi ni vitu ambavyo mama mjamzito hakika anapaswa kuzipata kipindi cha ujauzito wake, lakini kwa mama anayenyonyesha anapata kupata vyakula vya aina hiyo ili kuweza kulinda afya yake, ili kuweza kuboresha mtoto aweze kukua vizuri kiakili na kimwili anapokuwa tumboni. Mwanamke anapaswa kutumia hivyo vitu. Basi tunapoendelea kujifunza masomo haya, Mungu aendelee kututia nguvu sana. Tuendelee kumwomba Mungu aendelee kufungua akili zetu, lakini tuendelee kumtegemea yeye, maana hata hivi vitu vyote huwezi ukavipata bila kumtegemea yeye. Yote haya tunayotarajia tuweze kuyapata, basi pasipo Mungu hatuwezi. Na mwisho leta tuangalie mwanamke mjamzito na anavyonyonyesha, anavyohitaji. Kwa hiyo virutubisho ambavyo vinatakiwa kipindi cha ujauzito, inatakiwa kipindi chote cha ujauzito hadi miezi 3 baada ya kujifungua. Anahitaji vidonge vya madini ya chuma. Madini ya chuma hayo ni folic au ferrous sulfate. Ni madini ambayo mwanamke mjamzito anahitaji sana.
katika kipindi chake, lakini na mama anatakiwa anywe mpaka miezi 3 baada ya kujifungua. Ni madini ambayo yatamsaidia mama sana ili basi kuongeza madini chuma kwenye mwili wake, asije akapata upungufu wa damu kwa namna yote ile. Kila mara tumia chumvi yenye madini joto kuzuia upungufu wa madini ya joto mwilini. Mama mjamzito na mama anayenyonyesha. Kunywa matone ya vitamini A mara baada ya kujifungua au ndani ya kipindi cha wiki 8 za kujifungua kama utakavyoshauriwa na watoa huduma katika zahanati au vituo vyote vya afya au hospitali yote ambayo utakaoenda kujifungulia au kwenda kupata huduma. Kila mara fuata maelezo unayopewa na wataalamu wa afya. Mungu aendelee kututia nguvu, Mungu aendelee kutubariki sana tunapoendelea kusikiliza na kufuatilia vipindi mulua, vipindi maridadi kabisa katika chaneli yetu, chaneli ya Akaniwa 04. Ni chaneli ambayo imekuja kuleta ukombozi wa mambo yote ya media, mambo ya kimtandao, maana imejikita katika mambo mengi ya kufundisha na kuonyesha kwamba watu wanapaswa kufanya nini katika maisha ya kila siku. Mungu atubariki sana, endelea kufuatilia, tunaendelea kujifunza na kujikumbuka.